Tuna mada inayosema namna ya kufanya uchaguzi. Namna ya kufanya uchaguzi. Maisha ya mwanadamu ni uchaguzi. Kila unachokifanya ni matokeo ya uchaguzi. Nguo unayoivaa umeichagua kutoka kwenye nguo nyingi. Kiatu ulichokivaa ni matokeo ya kile ulichochagua kwenye pia zako za viatu. Kwa kila mwanadamu anachokifanya ni uchaguzi. Katika maisha tunalazimika kufanya uchaguzi kila siku na kila wakati. Tunachagua tule nini, tuvae nini, tukae wapi, tujenge nyumba gani na wapi, tununue gari gani. Hivyo jinsi tulivyo ni jumla ya uchaguzi tunazozifanya kila siku na ambazo tunaendelea kuzifanya. Na endapo tutachagua kutokuchagua, tutakuwa tumechagua kutokuchagua. Nanipata? Endapo tutachagua kutokuchagua, tutakuwa tumechagua kutokuchagua. Kwa maisha yetu yote yametawaliwa na uchaguzi. Vile mimi nilivyo ni matokeo ya uchaguzi. Vile wewe ulivyo ni matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi mwema huwa na matokeo mema. Uchaguzi mbaya huwa na matokeo mabaya pia. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 8 mpaka ule wa 13 tunajifunza ambavyo Lutu alipewa uhuru na Ibrahimu wa kuchagua. Biblia inasema Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaliharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo alipokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia. Alipoonyeshwa na Ibrahimu akamwambia, nchi yote hii iko mbele yetu. Kwa hiyo nakupa nafasi ya kwanza. Ukienda kulia nitaenda kushoto, ukienda upande huu nitaenda upande huu. Lutu akaangalia, na alipokaangalia akaliona bonde zuri la Sodoma, na akasema pale pananifaa. Kwa hiyo akachagua. Na tunafahamu baada ya uchaguzi na maisha ya pale, akaenda kuishi Sodoma, alimpoteza mke, lakini alichagua. Kwa hiyo chaguzi ambazo kila siku tunazifanya kwenye maisha yetu zinaamua hatima ya maisha yetu. Kila siku tunafanya chaguzi, na kila chaguzi tunayoifanya ina matokeo. Matokeo yanaweza kawa mema au mabaya kulingana na chaguzi. Sasa uchaguzi una gharama. Kila uchaguzi unaoufanya una gharama. Na gharama hizi ni fursa tunazoziamua kuzipoteza kwa kufanya au kutokufanya. Kwa hiyo ukisema sifanyi uchaguzi, Unapoteza. Ukifanya unapata. Ndio maana ukisema kwamba mimi sifanyi chaguzi yoyote, ni kana kwamba maisha yanakatika, hayawezi kwenda, sababu kile unachokifanya ni matokeo ya uchaguzi. Sasa sisi kama vijana lazima tuchague, tufanye chaguzi sahihi, maana kila chaguzi ina gharama. Kila chaguzi ina gharama. Sasa jinsi ya kufanya hizi chaguzi, jinsi ya kufanya chaguzi, jinsi ya kufanya chaguzi. Kanuni ya kwanza ya kufanya chaguzi ni kumwomba Mungu. Kumwomba Mungu. Kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 14 mstari wa 9 mpaka wa 11. Basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara katika bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu akasema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako. Basi wakapanda mpaka Baal-Perasimu. Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafurukia adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji. Basi wakapaita mahali pale jina lake Baal-Perasimu. Kwa hiyo chaguzi zetu ili zifanikiwe, ili ziwe bora, ili ziwe njema, sharti tumshirikishe Mungu. Anasema nitwikeni fadhaa zenu zote. Kwa hiyo furaha zetu, changamoto zetu, matatizo yetu tumpelekee. Unataka kufanya jambo lolote, mshirikishe Mungu. Una wazo la kibiashara, piga magoti, mwambie Mungu. Unataka akufungulie mlango wa mafanikio, kabla hujaenda mshirikishe Mungu. Unajua Mungu ni rafiki yetu. Mtu mmoja huwa ana rafiki yangu mmoja huwa ana tabia, anachukua kiti anakwenda mahali pake ambapo anafanyia maombi, halafu anakaa. Anachukua viti viwili, kimoja anakiweka hapo mbele, kingine hapo, halafu anakaa, ambia sasa Mungu, nimekuja ili tuongee. Ninakushukuru kwa sababu asubuhi nzuri tunakaa pamoja hapo, niongee na wewe, nikueleze changamoto zangu, nikueleze furaha yangu, nikueleze shida zangu, nikueleze mambo yanayonikabili. Kwa hiyo anaanza kumshukuru, halafu anamweleza. Akimaliza anamwambia, ninakushukuru kwa sababu nimemaliza kuongea na wewe, tutakutana baadaye. Anachukua viti vyake anaondoka. Uchaguzi lazima tumshirikishe nani? Mungu. Sehemu ya pili ya kufanya jambo la pili la muhimu ni kuweka vipaumbele. Kwenye maisha kuna vitu vya lazima na vitu vya muhimu. Na bahati mbaya tuna rasilimali chache, na rasilimali hizi chache tulizo nazo lazima tuzitumie vizuri, kwa sababu ni rasilimali adimu. Mathalan fedha ni rasilimali adimu, tunaipata kwa tabu. Kwa hiyo unapoipata hakikisha unaitumia vizuri. Lazima tuishi kwa vipaumbele. Kipaumbele chako ni kipi? Kwa sababu kuna njia chache sana za kutimiza mahitaji yetu mengi sana. Hivyo tunatakiwa kuweka vipaumbele vya maisha, kwamba nini kianze, nini kimalizie. Jana niliwaambia kwamba kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni wazalishaji, kundi la pili ni watumiaji. Bahati mbaya, wazalishaji Huwa ni wachache, ila watumiaji ni wengi. Ukitaka kujua mtumiaji ni nani, pale unapopata fedha kidogo, yaani unatamani isilale mfukoni, ila ikalale kwa mwenye duka, kwamba ikibaki mfukoni mwako ni dhambi. Ukipata 100,000 hapa, yani unatamani ununue simu, ununue kiatu, ununue hiki, mpaka itakapoisha ndipo wasema kwa kweli Baba wa mbinguni asante, sasa mateso yamepungua. Huyo ni mtumiaji, akili yake ni ya kutumia. Lakini akili ya mzalishaji anaweza kaa na 100,000 iko mfukoni, akakaa nayo wiki nzima, anatembea kwenye maduka, anaona kila kitu, anaona chakula na kila kitu anakiona, lakini hana mashaka. Nafahamu hii hela iliyoko mfukoni hii sikuipangia kununua nguo, kununua simu, kununua chochote kile. Hii iko mfukoni kwa ajili ya malengo maalum. Huyo ni mzalishaji. Yaani ukiona umetoka nyumbani unakwenda dukani let's say kununua vocha, ila ukakutana na kiatu njiani ukanunua. Ukweli ukupanga kununua kiatu, tunasema kwa kweli kinapendeza, ukachukua hela ukanunua, wewe ni mtumiaji. Na bahati mbaya dunia imejaa watumiaji wengi kuliko wazalishaji. Na ndio maana ukiangalia watu wengi waliofanikiwa, they look simple. Si ni kweli? They look simple. Sasa waangalie wale ambao ni watumiaji, ameweka mabaunsa, ameweka mabodyguard, ameweka mpaka wapambe, anatembea nao. Ukiangalia nguo alizozivaa ukizijumlisha, kavaa milioni 2. Sasa angalia anachokizalisha, hakipo. Huyo ukimtrace atakwambia sina mtaji, lakini anamiliki simu ya 2 million. Ni kwa sababu hajaweka vipaumbele. Tuweke vipaumbele. Katika vipaumbele vyetu vyote, weka pale, weka cha kwanza hiki, cha pili, cha tatu, cha nne. Nitakapopata pesa nitaanza kuondoa hiki cha kwanza, kitafuata hiki, kitafuata hiki, kitafuata hivi. Jaribu kutofautisha vitu vya umuhimu na vitu vya lazima kwenye maisha. Weka vitu vya lazima ni hivi, hivi vina umuhimu. Kwa dunia leo sisi vijana tunasema lazima kumiliki simu, lakini sio muhimu sana kuwa na simu mbili, sio muhimu sana, lakini ni lazima. Kwa hiyo lazima tutengeneze vipaumbele katika maisha yetu. Jambo lingine, fanya uchambuzi wa kina. Fanya uchambuzi wa kina. Kabla ya kufanya uchaguzi, fanya uchambuzi wako wa kina, jiridhishe. Unajua sisi vijana tuna rasilimali chache sana katika maisha yetu. Sasa hizi rasilimali chache sana tunazitumiaje? Lazima tuwe na akili ya ziada. Mata una shilingi 50,000. Nafikiri sasa hivi 50,000 unayo hii nataka iniachie, ifanyie kitu. Kwa kabla sijakurupuka, nikae kwanza nifanye tathmini ya kina. Nataka kufungua ka mgahawa. Nataka funguaje? Tathmini ya kina, nitafanyia wapi? Nitamuuzia nani? Nani mteja wangu? Changamoto zake ni zipi? Nataka kuvaa hii nguo, lakini nguo nayoivaa, let's say hii gauni, ni shilingi ngapi inauzwa? Itanisitiri? Gauni yangu ni hii, hela yangu ni ndogo, lakini gauni hili moja nataka ikiwezekana niwe nalivaa kanisani au nilivae mahali ambapo kia nikienda kwenye sehemu ambazo ni maalum litumike.
Sasa kama nataka itumike sehemu zote, ninunue gari au la aina gani ambalo litakava mazingira yote, kwa sababu rasilimali fedha nilionayo ni ndogo sana. Tathmini ya kina. 15 30 ni miaka pekee ya kutengeneza njozi. Na mtaji wa kwanza kwa vijana, hata mimi nilikuwa kijana kama nyinyi, mtaji wa kwanza kwa vijana si kingine chochote, mtaji wetu wa kwanza ni uaminifu. Huo ndio mtaji wetu wa kwanza. Yaani mtaji wa kijana ni uaminifu. Hatuna fedha, hatuna chochote. Mtaji wetu wa kwanza sisi ni uaminifu. Na bahati mbaya, dunia ya leo inatafuta watu waaminifu. Yaani hata mwizi akifungua duka, anatafuta muuza duka, anatafuta mtu gani? Mwaminifu. Atakuuliza, hutaniibia? Wakati mwenyewe ile mali amekusanya kwa kuiba, hutaniibia. Kwa hiyo waaminifu wanatafutwa. Kwa hiyo the only mtaji tulionao sisi vijana ni nini? Uaminifu. Hapana yako iwe hapana, ndiyo yako iwe ndiyo. Kitabu kile cha Mithali sura ya 15 na mstari wa 22 anasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa mashauri huthibitika. Usiogope kuomba ushauri. Jambo lingine ni kiasi, kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Kiasi ni kutokutenda, ni kutenda mambo kwa busara na hekima. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu hawaridhiki, watu hawatosheki. Na Biblia imesisitiza sana kuwa na kiasi. Na kitabu kile cha Petro wa pili, nafikiri sura ile ya pili, Petro anaelezea, anasema tukiwa na imani, ndani yake imani tuwe wema, ndani ya imani tuwe na utauwa, ndani ya imani tuwe na kiasi, ndani ya imani tuwe na subira, uvumilivu. Subira ni zaidi ya uvumilivu, yani ni uvumilivu usiokuwa na kikomo. Lazima tuwe na kiasi. Shetani anazunguka ili kupotosha na tuchague yeye au tuchague vibaya ili tupate maafa. Lakini Mungu anasema kwamba ili kumpinga twapasa kuwa watu wa kukesha katika sala na imani na kiasi. Katika chaguzi zote tunazozifanya tukumbuke kuwa ndani na kiasi. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Ukiyaunganisha hayo tunapata chaguzi zilizo bora, kwa sababu maisha yetu ni chaguzi. Ili tuyafikie mafanikio lazima tuchague sahihi, kwa sababu kila jambo lina uchaguzi. Hasa kwenye hizi chaguzi, baada ya kuona umuhimu wa uchaguzi, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Kuwe na kiasi katika chaguzi zetu, kwa sababu maisha yetu ni chaguzi. Sasa ili tufikie maisha yaliyo bora, lazima tufanye uchaguzi sahihi wakati ulio sahihi katika maisha yetu, kwa sababu kila tunapoamka asubuhi tunafanya chaguzi. Kabla hatujatoka tunafanya uchaguzi. Kile tunalolifanya ni matokeo ya uchaguzi. Na katika chaguzi hizi Tukichagua mema tutapata yaliyo mema, tukichagua mabaya tutapata yaliyo mabaya, na hatimaye yataathiri maisha yetu. Na tulisema jana kwamba hatima ya maisha yetu iko mikononi mwetu. Ndio maana slogan ya wito wetu mkuu wa hapa kwamba uchaguzi zetu ndio maisha yetu. Unavyoona mimi ni matokeo ya uchaguzi. Wewe ulivyo ni matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo tukifanya chaguzi zilizo sahihi tutapata matokeo yaliyo mema sahihi. Tukichagua vilivyo vibaya tutapata matokeo ambayo sio mema. Kwa hiyo lazima tutengeneze chaguzi zetu ziwe chaguzi zilizo sahihi. Karibishe kama kuna mwenye nyongeza, mwenye swali kabla hatujafanya kitu kingine. Somo limeeleweka au tumeachana? Ni swali? Karibu. Ndio.
Swali langu ni mimi ni binti, nina malengo yangu. Na niseme hivi, ninakuwa na malengo makubwa ya kufikia sehemu fulani. Ukimwelekeza kijana kwamba mimi binti nina lengo hili hili na hili, anakwambia mimi siwezi kuwa mwanamke kama wewe. Sasa unakuta unaanza ile hali yako ya kujiamini na malengo yako inapungua. Unaona kwamba hivi nikimiliki hiki hiki na hiki nani atanioa? Hapo tunafanyaje?
Tumsaidiaje mwenzetu? Karibu.
Hiyo ni changamoto nyingine ni kwamba upande wa kike ni binti, umeona fursa sehemu fulani. Tuseme sasa hivi tupo hapa Mafinga, labda nimeona Mbeya au Tabora. Sasa inafika wakati wa kumweleza mzazi, sijatoka bado Inafika wakati wa kumweleza mzazi, mzazi haelewi kabisa kwamba wewe unaenda kujitegemea wapi.
nyumbani.
Na yaani unajua kabisa nikifanya kitu fulani kitaniinua kwa kiwango fulani. Sasa changamoto inakuja kwa wazazi wetu ambao wamechukua ile fikra kwamba mtoto akitoka nyumbani lazima awe ameolewa. Sasa hii changamoto ili na sisi sasa tuinuke kiuchumi, na asilimia kubwa ya watu wa kike au wanawake au wasichana tuseme kwa kizazi hiki tunapenda sana pesa. Tunapenda sana na sisi tujitegemee. Tutafanyaje?
Haya. Ana malengo yake, ameweka malengo, na bahati mbaya rafiki yake hana malengo hayo, anaona ni makubwa. Kwa hiyo in case wakikutana wakaungana, huyu anahisi mwenzake atamkalia juu, si ndio kesi hiyo? Ndoa au ndoa ni maisha ya kwenda kuishi pamoja maisha yenu yote mtakayowekwa hapa duniani. Na bahati mbaya hatuingii kwenda kujaribu ya kwamba ninaingia, nitakaposhindwa nitarudi. Ndio maana unapewa cheti hata kabla hujaingia darasani, umehitimu. Na unayekwenda kuunganishwa naye hatufanyi majaribio. Kuvunjika uchumba sio dhambi. Kwamba huyu unayekwenda kuungana naye tutashindwana kwa sababu malengo yake, mtazamo wake ni mdogo. Usijaribu kuungana na mtu ambaye mwanzoni hapa unahisi kabisa pamoja nimekaa naye mezani, tumemweleza malengo yangu, nimemweleza mipango yangu, hata kama tutaungana. Unajua tunapoungana kila mmoja ana makuzi yake. Kijana na makuzi yake, binti na makuzi yake, huyu na malengo yake na huyu na malengo yake. Tunapoungana huwa tunakaa mezani na tunayaweka pamoja, tunakuja na lengo la familia. Lakini mnapotazama, mnapokaa mezani mtajaribu kuyaweka pamoja, mnaona kabisa mwenzangu hakubaliani na lengo langu kabisa.
Ninaungana na mtu ambaye uwezo wake wa kutenda ni mdogo, hata kama nikimpa ushauri haukubali, hatushauri. Kama ni uchumba, stop, maana haiko peke yake. Endelea kuwa mwaminifu, Mungu ataleta mwingine. Usije ukakaa ukasema sasa nikimkosa huyu, yani ndio nimekosa. No. Mungu ataleta mwingine, kwa sababu tunakwenda kuungana mahali ambapo hatukwendi kujaribu, tunakwenda kutenda. Tunakwenda kuunganisha malengo yangu na malengo yake yanakuwa kitu kimoja. Mathalan, mimi ni engineer, mke wangu ni mwalimu. Tukakaa mezani tukasema sasa kama familia tutafanya haya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi nilisalenda na yeye akasalenda, tukaondoka na msimamo wa familia. Kwa sasa haya ndio malengo yetu, tunakwenda hivi, tutaishi hapa. Lakini mwanzoni kabla mimi nitaka kuishi Morogoro, yeye akataka kuishi Dar es Salaam. Tukakaa mezani, sasa tunakwenda kuishi wapi? Kila mmoja kavuta kwake, kila mmoja kavuta kwake. Mathalan tukafikia mwafaka. Sasa wewe unataka kufanya nini? Mimi nataka kufanya haya. Wewe unataka kufanya haya. Kwa haya ukiyafanya hapa pafai. Kwa haya ukiyafanya hapa pafai. Tukasema sasa tunaweza tukafanya Njombe. Sasa tunakwenda pamoja. Unaweza kaona kwamba kuna wakati fulani mnasalenda, kila mmoja anasalenda, lakini mnakuja na jambo la kifamilia. Kuwa na malengo ni jambo jema. Kijana lazima uwe na malengo. Wapi unataka kufika? Wapi unataka kwenda? Malengo ndiyo dira. Sasa katika hiyo dira ndipo tunaweka malengo madogo madogo haya ya muda mfupi yanayokupeleka kwenye lengo lako kubwa la kufikia. Swali la pili ni kweli ya kwamba wazazi wengi wa sisi wa Kiafrika tunaamini ya kwamba binti hapaswi kutoka nyumbani mpaka tu amefikia hatua ya kwenda, amepata mchumba sasa na kwenda kuolewa, ya kwamba hana uwezo wa kwenda kupambana kama mtoto wa kiume. Mimi naitaga ni dhana potofu. Lakini pia ni wazazi kutokuamini sisi mabinti. Lakini wakati mwingine pia ni mabinti kutokuaminika kwa wazazi. Sasa manga binti yangu kweli huyu nikimwangalia huyu maisha anayoishi yananitia mashaka. Kama hapa hapa tu nyumbani hapa tunavutana. Yaani tunakabana. Tunakabana. Uko wapi? Uko wapi? Sasa siku nimemruhusu amekwenda kwenye geto lake, Ana chumba chake, anapika mwenyewe, anaamua mwenyewe, wanaingiwa na mashaka. Ila sasa step ya kwanza ni kuanza kuwaaminisha kwamba baba na mama, usiwe na mashaka na mimi. Ni binti mwenye msimamo. Ni binti mwenye msimamo. Anza na kidogo akione. Unajua wakati fulani tunafikiria makubwa sana, haya madogo hatufanyi. Yaani hata haya madogo pale hajai kukuona hata siku moja unauza kabagia. Halafu unamwambia baba, nimepata, mama, nimepata fursa, nataka kwenda Mbeya. Kibiashara. Na wazazi wanatujua kabisa kwamba huyu ene sijai kumuona. Au mzazi pale nyumbani ana genge. Hata siku moja kumwambia mama, leo pumzika, naomba niende kwenye genge nikafanye nikakusaidie, hajai kuona. Afu ghafla tu unakuja na mpango mzuri, mkakati mzuri na Cha kwanza kinachokutaka muijia, cha kwanza inawezekana amempata mwanamme. Kwa hiyo sasa ameona hapa nambana, kwa hiyo anataka aende apate mahali fulani uhuru. Kumbe pale pale tunapoishi tuanze kuaminisha wazazi wetu. Tufanye. Mzazi ni mkulima, fuga hata kuku, aone pa nyumbani hata kuku na wafuga. Wamekuwa wameongezeka, wamekuwa 100, unachukua kuku 10 unaenda kuwauza, unarudi.
Anasema yes. Hata anaponiambia biashara, amepata biashara kubwa, nimeanza kuona wapi hapa nyumbani kwamba kumbe anaweza, kumbe ana uwezo wa kujitegemea hata kama akitoka anaweza. Ndio maana wale ambao wamepata kazi, kwani wanaruhusiwa? Si wanaruhusiwa eh? Baba, nimepata kazi mahali fulani, anamruhusu nenda, sababu anajua kabisa huyu ameshaanza kujitegemea, ana uwezo wa kuendesha maisha yake, kwa sababu wazazi wanaamini kwamba mabinti asilimia kubwa wanaendelea kulelewa na wazazi. Na jana niliwaambia ya kwamba tufike hatua mahitaji yetu sisi binafsi tuyatimize wenyewe, na inawezekana pale pale nyumbani unapoishi wewe. Mwaka huu tulikuwa na binti moja, ambaye tulijifunza wote ujasiriamali, kwa ujasiriamali, alianza na shilingi 1000. Shilingi 1000. Ilikuwa msimu wa maembe, aenda kanunua ndoo ya maembe ya shilingi 1000. Akaenda akauza rejareja, akapata 5,000. Alipopata shilingi 5,000 pale mtaani kwake kulikuwa na viduka duka vingi, akaanza kupika kande kwa shilingi ngapi? 5,000. Akawa anapelekea kande wale wenye maduka, kande zake wakazipenda. Upenda zile kande, mtaji ukaongezeka ukafika 50,000. Akaendelea akaendelea ukafika karibia 300,000. Akasema lengo langu lilikuwa ni njozi yangu mimi ni kuwa mshonaji. Akaenda akajifunza, huku anaendelea kupika zile kande. Sasa angalia, kutoka shilingi 1000, na nafikiri kama sio mchana tutakuwa tunasoma ujasiriamali kwamba pale pale unapoishi wewe ndipo ilipo fursa, na kila tatizo la mwanadamu ni nini? Ni fursa. Yaani wanaambia watu, ukikaa kwenye mtaa ambapo watu wanaharisha, wewe mwambie Mungu wa mbinguni, nashukuru kwa sababu umeniweka miongoni mwa watu wanaoharisha. Sasa nipe namna ya kutatua tatizo la kuharisha. Kila unapotatua tatizo ya mwanadamu huwa anakulipa. Kwa hiyo binti huyu mdogo akafanya na akafanikiwa, na maisha yanaendelea kutoka shilingi 1000 na anaendesha maisha yake, amenunua cherehani na anafanya kuanzia ndoo ya maembe kuja kupika kande, kuja kujipeleka shule, na amemaliza chuo cha ufundi. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Na niambia dunia ya leo kila utakachokifanya kinalipa. Dunia leo. Hata ukiamua leo kwamba sasa mimi nitachora tu nitakuwa nauza maua hapa, watu watanunua maua. Nitakuwa natengeneza vikatuni kwa kutengeneza na nini, nitawekapo vinyago, watu watanunua. Dunia leo kila utakachokifanya kina nini? Kina soko. Nafikiri imeeleweka. Mwingine? Karibu.
Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni swali. Kwa hiyo na mimi nilitaka nimtie moyo, sio kumkatisha tamaa, kwamba ajue huyo hajapatana naye, na ndio maana hawezi kutembea na njozi zako.
Yes.
Yaani utakapompata ambaye anapatana na wewe, utakapompa njozi zako atakuongezea mara mbili ya zile ulizonazo. Huyo ndiye anayekufaa. Na kitu kingine ni kwamba tusijitahidi kuwaonyesha watu kwamba sisi ni waaminifu, ila tuuishi uaminifu, watu wauone. Najibu swali la dada hapa pia. Yaani kuna wakati pia sisi vijana wa kiume na wa kike tumepambana kuwaonyesha wazazi kwamba sisi ni waaminifu, wakati sio waaminifu. Na bahati nzuri wazazi wameishi miaka mingi kuliko sisi.
Kwa wanajua.
Kuna wakati anataka kuruhusu, umemwomba ruksa ya kutoka. Sasa kabla hajakuruhusu, alikuwa kila siku anajitahidi kukusimamia jambo fulani, ila anaacha kukusimamia lile jambo. Kwa mfano, anajitahidi kukufuatilia kila siku saa 12 umerudi, na wewe umejua anakufuatilia. Yaani kila siku lazima aje aangalie chumbani kwake amerudi au ametoka. Sasa anakaa mwezi mzima hakufuatilii.
Au ulikuwa unalala chumba cha ndani, anakuambia bwana, sio unalala chumba cha nje na wewe. Aone huyu akilala chumba cha nje vipi? Anashangaa siku tatu hujalala wapi? Nyumbani. Alafu unaomba ruksa ya kufanya nini?
Ya kutoka.
Alafu akikuzuia hajakwambia sababu, hauelewi. Ila miaka miwili baadaye anakuambia siku zile sikufanya nini? Sikukuruhusu kwa sababu nilikupima ulikuwa bado hujatosha.
Amina.
Kwa hiyo tujenge mazingira ya kuwa waaminifu hata tusipofuatiliwa. Hapo tutakuwa tuko huru. Na sio wa kike pekee yao, hata wa kiume ukipendwa sana huruhusiwi kutoka.
Hata kiume.
Kwa sababu mzazi anajua. Kwanza hakuna mzazi anayependa kutukanwa. Anajua huyu akitoka huyu nitatukanwa. Kwa hiyo kwa sababu sipendi matusi, ngoja nikomae nalo Kwa hiyo tujitahidi kuwa waaminifu, lakini tujitahidi kuangalia nani anapatana na wewe ili usidumaze njozi zako usonge mbele.
Mwenyewe.
Sana.
Amina. Kwa kweli ameongeza vizuri. Wazazi hawa tunaoishi nao wanatufahamu kuliko sisi tunavyojifahamu. Wanafahamu madhaifu yetu, wanafahamu ubora wetu. Kwa hiyo wakati fulani tunapopambana kuwaonyesha kwamba tuko vizuri, wanafahamu kabisa kwamba huyu hata nikimruhusu kuna changamoto. Kwa hiyo wazazi wanatujua vizuri. Kwa wakati fulani wanapotushauri tukubali, tukae mezani, kwa nini ananishauri? Hiki kitu ninacho, naweza nikakifanyaje? Kwa hiyo nikajua kwamba huyu ni mtumiaji na huyu ni mzalishaji, wote wanangu. Kwa taratibu taratibu tunaanza kumweleza kila siku, tunakaa naye mezani, tunakaa naye mezani, unampa tena fedha. Hivyo sema unampa fedha, leo unamwangalia kuna improvement, kuna mabadiliko, na kweli unaona mabadiliko yale yanafanyaje, yanapatikana. Kwa hiyo kila siku tunajifunza, kila siku tunachagua, na kadri tunavyochagua lazima tupitie uzoefu wa kufahamu kile ambacho tunafanyaje, tunakichagua. Mwingine sasa, na mimi tukitoka hapa tutakwenda kufanya chaguzi sahihi. Kwa hiyo tukochagua vibaya hatuwezi kubadilisha, lakini nafasi tulionayo ni ya kufanya chaguzi zilizo nzuri, zilizo bora kwenye maisha yetu. Tunafunga saa ngapi? Bado dakika 15? Bado na dakika 15? Bado dakika 10? Haya, kuna kitu kimoja ambacho nitaka tukipitie kingine. Tunataka tuone hatua chache za kuweza kuyafikia yale malengo yetu. Nani hapa ambaye hana malengo? Nani hapa ambaye hana malengo? Ili tumsaidie kupata malengo. Au nani ana malengo hapa? Anaambia kwa kweli mimi lengo langu nataka nilifanye liwe kama mfano wa darasa hili. Nani anajitolea? Karibu.
Ni kuhudumia jamii ya vijana wengi ambao wameshindwa kutambua wajibu wao wa kuufanya katika maisha yao ya ujana. Ndio lengo langu kubwa linachofanya nipigane kupambana ili nirudi nyuma kuwasaidia wenzangu ambao wameshindwa kwa sababu tofauti tofauti. Asante.
Kuwa na lengo ni mojawapo ya chachu ya mafanikio. Mwaka 2005 wakati nimetoka chuoni nimeanza kazi. Bahati nzuri wakati tunamaliza chuo, unamaliza kazi, unamaliza chuo na barua yako mkononi ya ajira. Wakati nimemaliza chuo, siku moja kanisani nikasema, mimi nina njozi ya kumiliki kampuni kubwa. Lengo langu nilikuwa na kampuni kubwa ambayo itaajiri watu zaidi ya 200. Wakati ule kijana, yani wakaniona kijana kabisa kawaida, nimetoka shule. Baada ya kutoka nje watu wengine walinicheka, wakaniambia ndoto za Abunuwasi. Wengine wakaja kuomba ajira. Just imagine mtu kama sasa hivi nimetoa lengo afu anakuja mtu, bwana mimi naomba unisaidie yaani wale walikuwa wanasema wale ambao watakiwa wainue na mimi ni mlengwa. Sasa unanisaidiaje? Nikamwambia muda utafika, ila kwa sasa sina nafasi ya kazi.
Kwa hiyo lile lengo kwangu lilikuwa ndio chachu ya maendeleo, chachu ya mafanikio. Kila nikiamka ninafikiria nitatimizaje lengo langu, nitatimizaje lengo nililoliweka. Kwa nikaanza lengo dogo, madogo madogo, nitafikaje pale juu ambako mimi nataka nifike. Kipi natakiwa nianze nacho? Cha kwanza lazima niwe na rasilimali watu watakaonisaidia kutoka kwa wazoefu wao, walifikaje. Yaani hakuna lengo ambalo wewe utaleta, hamna kitu kipya hapa duniani utakifanya. Lazima kuna mtu anafanya. Nani anafanya? Tunasema lazima uende ukae naye, uongee naye, upate uzoefu. Alianzaje? Alifanikiwaje? Alifikaje pale juu? Kwa kwako inakuwa ndio gia yako ya kwanza. Kwa hiyo kuwa na malengo ni moja ya chachu kubwa ya mafanikio katika jambo lolote unalolifanya kwenye maisha. Malengo yanaweza kuwa vitu vidogo tunavyotaka kubadili leo. Pia yanaweza kuwa mambo makubwa tunayotaka kuyafanikisha siku zijazo. Bwana huyu jamaa ametupa lengo kubwa ambalo anatarajia kulifanikisha siku zijazo. Kwa ili lifanikiwe siku zijazo, linaanza leo. Leo yako inajenga kesho yako. Sasa jambo la kwanza, fahamu unachokitaka. Fahamu unachokitaka. Fahamu unachokitaka. Lazima ufahamu kwa undani kile unachokitaka. Unataka let's say kuwa engineer. Uhandisi unaufahamu? Nini miiko yake? Nini masharti yake? Nini matakwa yake? Sana kijana mmoja nilikwenda mahali fulani nikawa naongea na vijana, nikamwambia kijana mwenye wazo zuri linalolipa aje, nitainunua kwa shilingi milioni 5. Wakajiorodhesha, wakaja wakutosha tu. Mimi nitaweza, mimi nitakwambia njoni. Wakaja ofisini kwangu, wakaja, mimi tumekuja, nikamwambia chukua kiti. Na mimi nikachukua kiti. Alafu nikakaa nikamwambia naomba nikusikilize. Naomba nikusikilize. Akaanza, unajua nataka nikalime mpunga, nikishalima mpunga nitengeneze mashine, nitengeweke pale, ni ukoboe, nikisha ukoboa nitakuwa na upaki, nikisha upaki nitakuwa napeleka nje, baada ya hapo nipata fedha. Kaambia umemaliza? Kaambia nimemaliza. Nikamuuliza, sasa wewe kaa kwenye kiti changu, halafu nikae kwenye kiti chako. Halafu haya uliyoyasema nikueleze, halafu utoe hela. Akaniambia ningekuwa mimi kwa kweli nisingetoa. Unaona? Akaniambia ningekuwa mimi nisingefanyaje? Nisingetoa. Kama mbona ilivyo ngumu eh? Nikamwambia changamoto yako wewe ni kwamba hiki unachokitaka kukifanya haukifahamu. Na hapa ndio changamoto ya vijana wengi. Anakwambia nipe mtaji, nipe mtaji. Bodaboda inalipa, bodaboda inalipa. Inalipaje? Inalipa. Sio na fulani namlipa. Ndio kamaliza hivyo. Yaani ndio kamaliza. Hajui kwamba hajui gharama bodaboda, hajui maingizo ya bodaboda, hajui changamoto za bodaboda, hajui wateja atakaohudumia ni wa aina gani, wanakuja muda gani, ni wa usiku, ni wa asubuhi, ni wa mchana, ni wa jioni. Unakuta mtu anafungua duka, wateja wake ni wa asubuhi, ile anafungua saa 5 asubuhi. Baada hapo anapishana. Anasema naona hii biashara hailipi. Wateja wake ni wa jioni, yeye anafungua jioni, anafungua asubuhi, ikifika jioni anawahi kwenda kuangalia tamthilia. Isimpite. Fahamu unachokitaka Ndicho cha msingi kuliko vyote. Na kufahamu haishiti kufahamu, kufahamu pia na changamoto zake na namna ya kuzikabili changamoto zake. Kwa hiyo kama unaweka lengo, lazima lengo ulifahamu, ulifahamu kwa undani, namna ya kulitimiza, changamoto zake ni zipi, nitazikabili vipi hizo changamoto. Hakuna ambacho utakifanya dunia leo ambacho hakina changamoto, kina changamoto. Sasa hizo changamoto unazikabilije? Wiki tatu zilizopita hapa tumeanzisha mradi mmoja wa kuongezea ubora maziwa. Siku ya kwanza tukachukua lita 200, alafu zikaharibika zote pia. Sasa unafahamu unakimbia. Tukakaa chini, tukaangalia nini changamoto. Tukafuga samaki Njombe, kuna baridi. Kuna baridi, tufuge samaki. Sema sisi tufuge. Tukishafuga tutajua. Tukafuga samaki. Imefika mwezi wa 6 wa 7, baridi kali. Kiamka asubuhi wote wameelea pale juu wamekufa. Tukasema sasa tunafanyaje? Wanakufa. Ehe. Tunakabilianaje na changamoto hii ya kufa kwa samaki? Tukasema okay, tutengeneze greenhouse. Halafu bwawa liwe ndani ya greenhouse. Kwa tukatengeneza, tukaweka greenhouse pale, tukaweka maji, pima yale maji yana joto masaa 24, centigrade 25 na kuendelea. Tupeka samaki wanakwenda vizuri. Kwa hiyo lazima unachokifanya ukifahamu na uwe na uwezo wa kuzikabili changamoto. Kila tunachokifanya kina changamoto, lazima tuzikabili zile changamoto ili tuweze kutoka kwenda kwenye mafanikio. Jambo la pili ni tambua nini kinakupa hamasa. Yaani kitu gani kinakupa hamasa, kinakupa motisha. Huyu bwana lengo lake ni kuja kuwasaidia vijana. Sasa tukimuuliza nini kinampa motisha wa kwenda kuwasaidia vijana, ni kwa sababu anaona vijana wanaathirika, wanashindwa kufikia mafanikio. Hiyo ndio inampa motisha kwamba ngoja sasa mimi nikawasaidie, nikawainue, nikawaonyeshe namna ya kufanya, nikaonyeshe namna ya kutimiza, nikaonyeshe namna ya kujiamini, nikaonyeshe wao pia wanaweza. Hicho ndicho ambacho kinampa motisha ya kwenda kufanya. Kwa nini nimefuga samaki? Binafsi mimi ni mfugaji. Nje ya kwamba ni chakula, lakini pia mimi ni mfugaji. Napenda wanyama, napenda viumbe. Kwa napowaona kwangu ni furaha, kwangu ni motisha, imenimotivate, imenimotisha kwenda kufanya ile kazi. Nje ya kibiashara. Nikifika nyumbani wakati fulani nakwenda bwawani pale, ninakaa. Kishakaa samaki wanakuja, nawaona wanavyorukaruka, unapowarushia samaki, unagongea kengele wanakuja. Ni sehemu ya enjoyment. Kwa hiyo kipi kinakumotisha kwenda kutimiza, kwenda kufanya lengo lako? Bila motisha huwezi kufanya. Kwa hiyo lazima tuwe na motisha. Kingine, jijengee nidhamu ya ufuatiliaji. Bwana tayari ana lengo lake ameshaliweka la kwenda kufanya, la kwenda kuwasaidia vijana. Je, hapa alipo ameshaweka, ametengeneza nidhamu ya kulifuatilia jambo lake. Hivi linatimizika? Hivi nimefikia wapi kwenye malengo? Nasema mimi bwana, unajua mimi ninataka nijenge nyumba. Amemaliza. Au nataka ninunue gari, afu amekaa. Lengo langu nataka ninunue gari. Ameshamaliza. Ndio lengo langu. Gari gani hata hajui. Kimuuliza lolote lile. Lakini pia nidhamu ya ufuatiliaji. Kulifuatilia jambo mpaka mwisho. Na hii ndio changamoto ya vijana, kulifuatilia jambo mpaka mwisho. Vijana wana mawazo mazuri, wana malengo mazuri, lakini ni wavivu kulifuatilia jambo lile mpaka mwisho wake, kupambana nalo mpaka mwisho wake. Kwa hiyo lazima tulifuatilie. Lifuatilie jambo lako. Nimepanga kufanya hiki, ninakwama wapi, nimefika wapi, nimefikia wapi, liweke katika stage. Alikuja kijana mmoja amekwama kulipa ada milioni 2.
Ambia sasa naomba unisaidie milioni 2. Haiwezekani kabisa. Nikamwambia tukae mezani. Nikamwambia hebu kwanza hii milioni 2 usiangalie milioni 2, ona namna ambavyo tutaiweza kuitimiza. Bado mwaka mmoja na nusu. Hivi milioni 2 tukigawa kwa mwaka mmoja na nusu, kila mwezi tukapata kiasi fulani, hatuwezi kufanikiwa? Tunaweza kufanikiwa. Lakini pia wakati wa likizo ukaenda kupambana kwa kutumia ndugu na jamaa na marafiki, hauwezi kufanikiwa, unaweza kufanikiwa. Sasa sikiliza, na kulipia miezi 3 ili wakati wa likizo ukapambane kutafuta hizi kidogo kidogo mpaka utapata. Tukafanya. Na nikwambie alimaliza. Na ada nilipa kidogo, lakini nyingine alifanya yeye. Alipolichukua lengo, tukaliweka mezani, tukaligawa likawa dogo dogo, halafu tukalifuatilia mpaka mwisho, aliweza kumaliza. Lakini pia namba 4 tunamalizia tathmini hatua unazozipitia. Safari ni hatua. Unaanzaje? Kuna vikwazo gani ambavyo unakabiliana navyo? Kwa hiyo jambo lako lote hata liwe kubwa kiasi gani, anza kwa hatua kidogo kidogo, utafika. Wakati naanzisha kampuni, tulianza kusajili kampuni. Hatua ya kwanza tukasajili kwanza iwepo. Hatua ya pili kutafuta watu wa kufanya nao kazi. Hatua tatu, sina mtaji, lakini Mungu amenipa akili. Nikaenda kuuza wazo kwa watu, wakaniamini, tukakaa mezani. Ipatikana fedha, kila mmoja akachukua cha kwake na mimi cha kwangu, maisha yakaenda. Nikapata kazi moja ya takriban shilingi bilioni 2, afu mfukoni sina chochote. Afu nakaa kwenye kikao, unaongea na hela unazo, kaambia msiwe na wasiwasi, hii kazi naomba mnipe, nitakwenda kufanya. Najiamini. Nikasema nikishapewa tu mkataba nikaushika mikononi, kwa sababu nina rasilimali watu, nitaitumia kupata mtaji. Jana niliwaambia kwenye phone book zetu tumeweka majina gani? Ndio wale akina MK, C1, C2 wasiojulikana tumeweka kule. Wale unaoweka kule wana uwezo wa kukusapoti, wana uwezo wa kukusaidia unapokwama, wana uwezo. Mwisho, amini inawezekana. Amini inawezekana. Yaani amini inawezekana. Usikate tamaa. Kama kuna mambo ambayo unatakiwa uyaondoe kwenye akili yako, ni neno hili kwamba haiwezekani. Ukishaambia akili yako haiwezekani, hutaka uweze. Ambia akili yako inawezekana. Hata liwe gumu kiasi gani, inawezekana. Bahati nzuri, katika magumu yote tunayoyapitia, Mungu yuko pamoja, Mungu yuko pamoja nasi. Ndio maana tunasema mwanzoni, mshirikishe changamoto zetu, mshirikishe mawazo yako, mshirikishe mipango yake, mipango yako, yeye atakupatia uwezo na nguvu za kuweza kuyakabili. Jana kuna mahali fulani tulikuwa tunafanya kazi fulani ya barabara, afu jua limewaka, kwa hiyo tunahitajika kupata maji ya kumwagilia. Afu maji yanatoka mbali zaidi ya kilomita 100, kukwenda na kurudi karibia kilomita 200. Afu akaniambia sasa wakaguzi wanakuja kukagua. Akamwambia kwa kweli Mungu, hili jambo leo tunaumbuka, tuko nje, yani leo ndio tumeumbuka. Unajua Mungu alichokifanya? Yani alileta mvua. Alileta mvua. Ikaanzia kipande tulipoanzia, ikaenda kuishia tulipomalizia. Halafu kitembea hatua 5 kwenda mbele, vumbi. Yaani kila mmoja wakasema haha jamaa ni wachawi. Haiwezekani.
Yaani mvua ilinyesha kipande cha kilomita 4 tu, ikakata, ikaanzia hapo ikaishia hapo. Hatua 5 kwenda mbele hapo vumbi. Mshirikishe Mungu kila jambo, yeye anaweza. Tusimame. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, unatujali, umetupa uhai, umetupa nafasi ya kuishi na zawadi ya uhai. Asante kwa sababu kuanzia sasa, Yesu, utatuongoza tufanye chaguzi zilizo bora kwenye maisha yetu. Ukatubariki katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amina.